Hello, mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media? Ni muda mwingine tena tulivu kabisa, muda maridhawa kabisa, nakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Tunakusanyia kutoka North, West, East na hata South pia. Moja kwa moja tunakuletea kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Fety Media. Bana, Fety Media siku ya leo tuko na habari moto, habari hot sana, na nakusihi tu usichomoke mapema, kaa na sisi mpaka pale mwisho kapate kujua ni habari hipi ambayo tumesogezea kwa siku hii ya leo, ambayo ina take over, ina make it line huko mitandaoni. Basi sambamba, ungana nasi mpaka pale tamati bana. Pasi kusahau nikukumbushe tu kuna vitu vya msingi ambavyo kama mdau wa Fety Media unatakiwa kuvifanya, muhimu kabisa, very important, wanakwambia wenyewe wazungu. Aha, nenda pale ka subscribe kama bado hujasubscribe, and then turn on notification. Moja kwa moja utakuwa miongoni mwa watu ambao hawapitwi na chochote kile kutoka kwetu Fety Media. Leo kama nilivyokuambia kwamba leo kuna kubwa zito kidogo ambayo tumekusogezeni kwa mitaa hii hapa. Na kusogeza mitaa fulani fulani hivi amazing mpaka tunashuka pale katika Konde Village, na as you know the CEO wa Konde Village ni Harmonize. Mwingine anaweza akajiuliza why Konde Village na not Konde Gang? Kwa sasa Konde Gang haiko tena, sasa hivi ni Konde Village, na kuzungumzia Konde Village moja kwa moja unamzungumzia Harmonize mwenyewe mtawala, au vipi? Na kuna mwenzangu ndani ambaye kuna jambo as I told you ulipo, tutakwenda kulizungumzia kuhusiana na huyu huyu CEO wa huko Konde Village. Tunaanza kivo. Bro, mambo vipi?
Fresh tu.
Mishe zinasemaje harakati mtaani?
Tunashukuru Mungu tunazikimbiza hivyo hivyo.
Kwa haraka haraka ni msanii upi ambaye unamuelewa sana nchini Tanzania kati ya wawili nitakao kutajia, Diamond Platnumz na Harmonize?
Mi Diamond Platnumz.
Kwa nini Diamond Platnumz?
Na nimetokea tu kumkubali hata na nyimbo zake pia nazikubali. Harmonize namkubali ila sio kama Diamond.
Au ndo kwa sababu ni faza kwa lazima apewe respect yake kwanza?
Hamna, sio kama faza, ila mtu kama anajua si anajua tu, nimemkubali kutoka yani anajua mwenyewe uwezo wake mkubwa, kaonyesha uwezo mkubwa.
Tukianza kwa upande huu wa Diamond Platnumz, kwa sababu ni habari ambazo zina relate, zinahusishwa kwa namna moja au nyingine. Baada ya miezi miwili mitatu nyuma, tunakutana na habari ambayo ilikuwa imetrend sana kuhusiana na ujio wa private jet ya Diamond Platnumz, kwamba atakuwa na private jet yake na nini, mambo yakawa mengi sana. Na baada ya Watanzania kumuona akiwa yuko katika private jet nyingi sana, akiwa kwenda kwenye show nje, akaenda kwenye matua yake, huwa anatumia private jet. Basi moja kwa moja watu wakawa wameconnect kwamba ile ni private jet yake, lakini mnavyosemekana haikuwa private jet yake, ila alikuwa anategemea kupata private jet ya kwake. Lakini kuna watu wengine ambao walikuja na kumwataki Diamond Platnumz, kumwambia au kumpa maneno ambayo kidogo si mazuri, kwamba ni mtu ambaye anakuwa ni muongo muongo na kufeki vitu. Kwa upande wako unaizungumzia swala kama hii, je, Diamond ana uwezo wa kumiliki private jet au ndo maneno fulani tu kwa ajili ya kuboost kuongelewa mziki wake, kuzungumziwa au kufuatiliwa zaidi kwa level ambayo amefikia Diamond Platnumz?
Kwa level aliyofikia sasa Diamond Platnumz kumiliki private jet yake yeye kama yeye akiamua anaweza, sio kama anashindwa. Kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz ana miradi mingi, sio ana vitu vingi vya kumuingizia hela. Kwa akiamua yeye kama yeye kusimamia, oh, mimi nataka ni naniliu ninunue ndege yangu mimi kama yeye, hashindwi kiukweli.
Lakini pia mtu wa kwanza kabisa ambaye alikuja kutusanua kuhusiana na ujio wa private jet ya Diamond Platnumz ni Mwijaku. Mwijaku alikuwa ametoka akaja kupublish kwamba Diamond ana private jet yake mpya, na katika show zake ndio itakuwa like uzinduzi wa show zake, ambayo kama unavyojua Wasafi Festival inaendelea, na mkoa wa kwanza ulikuwa ni kule Mtwara. Na kwamba ni ilikuwa inasemekana kwamba atazindua show na private jet yake mpya huko Mtwara. Lakini baada ya hapo tukaona iko kimya, tukaona show ya Mtwara haikuwa na chochote mpaka mikoa mingine, hatukuona private jet yake yoyote. Wewe unadhani Diamond amefanya makusudi tu imradi kumfunga mdomo Mwijaku DC wa Instagram, au pengine ana target zake? Maana kama unavyojua bado still Wasafi Festival bado haijaisha na kikomo chake itakuwa ni hapa Dar es Salaam.
Kwa hilo cha kwanza yani kwanza Watanzania kwanza elewe Diamond hajaja public Sio kusema yeye mwenyewe yani kuwa mimi na private jet yangu au mimi nitaenda kuzindua show sehemu fulani na private jet yangu, au ni maneno ya watu. Kwa hiyo waelewe hilo kwanza, yeye mwenyewe hajakiri kama anayo atazindua, hata kama anayo hajasema kama nitaenda sehemu fulani nitaiona. Hayo ni maneno tu ya watu, imetokea hivi na hivi. Wao kama wao wanaweza kweli anayo au hawana, ila hayo ni maneno ya watu, yeye mwenyewe hajaja public kusema kama kweli.
Lakini ukizungumzia swala hilo bwana, kuna wazee fulani fulani hivi like wamejikusanya kwa kikundi bwana. Kama unavyojua siku hizi kama kuna timu kama tatu, kuna Kings Music, kuna Konde, Konde Village inaweza kaita hivyo kwa sasa, kuna WCB. Kwa kuna watu ambao wamejikusanya bwana kutaka kumuona ndugu yao Harmonize naye akiwa ana achieve. Always wamekuja na kumshauri fulani hivi kwamba na wewe sasa hivi inabidi ufanye hivi, uwe na private jet yako, uwe hivi na hivi. Kwa unavyoona mashabiki kwa kutanguliza vitu kama hivyo au kumshauri Harmonize, wanataka kuchochea ule ushindani ambao unajaribu kila siku kuonekana kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, au wanataka msanii wao naye apate credit fulani hivi za heshima kama wasanii wenzetu huko nje.
Mashabiki kama mashabiki, hamna mshabiki ambaye anapenda kumuona msanii wake yani anaompenda awe chini. Kila msanii anataka kitu kizuri, anataka mambo mazuri kwa msanii wake. Kwa hiyo mashabiki wao chomshauri Harmonize sio kitu kibaya, kitu kizuri. Kwa sababu akiangalia wenzao, mbona wameweza kufanya kitu fulani, yeye anashindwaje? Na kuimba, kama kuimba anaweza, kama hela anapata. Kwa hiyo ushauri sio lazima afanye sasa, na sio lazima ushauri utekeleze. Unaweza ukapokea ushauri ukauacha kama unaweza, uelewa, au kama huwezi pia ukafanya. Kwa hiyo ulimshauri au kumwambia afanye, lazima ule ni ushauri. Kwa hiyo sasa hapa atajiongeza nifanye au nisifanye.
Na moja kwa moja kama unavyojua wawili hawa wamekuwa katika bifu fulani kwa namna moja au nyingine kwa muda mrefu sana. Wao nadhani bifu yao kubwa hasa ambayo mpaka iko kwa sasa ni ukubwa wa Harmonize ambao Diamond anashindwa kukubali kwamba sasa Harmonize amekuwa, au ni kuna ule umimi fulani kwamba huyu akisha nikimkubali atapita, atavuka boda kunipita mimi. Kama tunavyojua mtu ambaye yuko karibu sana sana na Burna Boy ambaye ndo mpinzani mkubwa wa Diamond Platnumz ni Harmonize.
Amna, sio kama Harmonize hajakuwa, ila kuna uje msanii kama msanii, kuna stage fulani ya kumfikia msanii fulani yeye kukuona wewe kwa ile umekuwa. Harmonize amekuwa, ila kuna stage bado hajafikia ya kumwonyesha Diamond. Sasa hapa Diamond kukubali kama Harmonize amekuwa, kumpa respect ile ya kusema kweli sasa kakua. Bado.
Okay bwana, mimi nikushukuru sana kwa machache ambayo tumejaribu kuwapa wenzetu hawa kwa ajili ya Fety Media. I hope na wao wanakuwa na vitu vingi ambavyo wanaweza kafika katika mindset yao. Basi cha msingi ni moja kwa moja kuachia comment yako hapo chini. Comment chochote, comment uwezavyo, ili mradi tu kupata maoni na kutoka kwako kuhusiana na hiki ambacho tumekuletea kwa siku ya leo. Na siku ya leo tumeweza kihivyo. Fety Media, better for life.